Oktoba 28 mwaka 2020 ni siku ambayo umefanyika uchaguzi mkuu nchini Tanzania, na katika uchaguzi huo wa Tanzania ulipata nafasi ya kuweza kuchagua viongozi mbalimbali ambao wataiongoza Tanzania katika awamu ya sita, nikimaanisha katika ngazi ya uraisi, lakini pia ngazi ya udiwani na ngazi ya ubunge. So watu mbalimbali wameweza kuteuliwa, wameweza kushinda katika vinyang'anyiro hivyo. Na kwa upande wa Tanzania bara, kwenye upande wa rais, Dr. John Pombe Magufuli ameteuliwa tena kuendelea na awamu ya sita ya uongozi akiwa kama rais wa Tanzania kwa kushinda kwa zaidi ya kura milioni 12,516,000. Lakini pia kwa upande wa mpinzani wake ambaye ni Tundu Lissu, yeye ameshinda kwa kura, alipata kura milioni 1,933,271. So kura hizo zimemfanya Dr. John Pombe Magufuli kuteuliwa kuwa rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa upande wa Tanzania, kwa upande wa visiwani kule Zanzibari, Dr. Hussein Ali Mwinyi yeye ameshinda kwa asilimia 76.27 akimpiga chini mpinzani wake kutoka chama cha ACT Wazalendo anayefahamika kwa jina la Maalim Seif. So watu mbalimbali wameweza kujitokeza kwenye mitandao ya kijamii kuweza kuwapongeza viongozi mbalimbali ambao wameshinda katika uchaguzi huu. By the way, uchaguzi huu bana umekuwa na mambo mengi sana, watu wengi, vigogo wengi sana ambao walitegemewa maybe watashinda, imekuwa ni changamoto sana kwao na hawajapita, na haswa kwa upande wa wapinzani ndio wamepata pigo kubwa sana, kwa sababu viti vingi vya vigogo wa upinzani wamevikosa. Kwa hiyo bungeni sasa hivi CCM tuitang'ara, yani ni mwendo wa kijani na njano tu kwa upande wa bungeni. So wasanii mbalimbali pia wameweza kutumia fursa hiyo kuweza kuwapongeza viongozi ambao wameshinda, na kati ya wasanii hao ni pamoja na Harmonize, Alikiba, Wema Sepetu ambao waliweka kifua mbele katika kampeni, na tunaona Harmonize, Alikiba, Wema Sepetu ni kati ya wasanii ambao walikuwa upande wa CCM katika kampeni zile kuhamasisha Watanzania waweze kupiga kura. So tukianza na Harmonize kwa upande wake, Harmonize ametumia ukurasa wake wa Instagram kumposti Rais Magufuli, lakini pia kumpongeza na kumuishi happy birthday. Kama unakumbuka vizuri, tarehe 28 Rais Magufuli alikuwa anasherehekea kumbukumbu ya kuzaliwa kwake. So Harmonize leo hii ikiwa ni Oktoba 31 mwaka 2020, Harmonize amemposti Rais John Pombe Joseph Magufuli kwa kuandika ujumbe huu hapa: happy birthday Mr. President, pole kwa uchovu wa kuzunguka kila chochoro kuzinadi sera tukufu na hatimaye tumeshinda kwa kishindo. Hongera sana Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi ziendelee. We made history together, na kesho tutasherehekea hapa Konde Gang HQ. Akaweka hashtag Ushamba Night Party. Yes, nikukumbushe tu pia Harmonize siku ya kesho ikiwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 11 mwaka 2020, Harmonize ana party yake ambayo ameita Ushamba Night Party, lakini katika party hiyo kikubwa zaidi ambacho kitafanyika ni uzinduzi wa wimbo wake mpya ambao unakwenda kwa jina la Ushamba. So Harmonize hapa anatujuza kwamba atatumia usiku huo pia kusherehekea ushindi wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye ameshinda kwa kishindo kwenye uchaguzi wa urais wa awamu ya sita wa kuiongoza Tanzania tena katika awamu hii mpya katika nafasi ya urais. Lakini pia kwa upande wa Wema Sepetu, yeye ameweza kutumia pia ukurasa wake wa Instagram kumpongeza Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kishindo hiki ambacho amekipata. Wema Sepetu ameposti picha ya Rais John Pombe Joseph Magufuli akiwa anacheka na rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete na kuandika kwamba cheko la ushindi. Hongera sana rais wetu mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Tanzania ya sasa ni ya kijani mama, inawakawaka mama, inapendeza sana. Green and yellow all the way, mitano tena. By the way, hapa Wema Sepetu ametumia mistari ya Zuchu katika kumpongeza Rais John Pombe Magufuli. Huu ulikuwa ni wimbo wa Zuchu ambao aliwimba kwa ajili ya kampeni za CCM. Zuchu alikuwa ni kati ya wasanii ambao walipata nafasi ya kutumbuiza kwenye kampeni za CCM kwenye upande mzima wa uchaguzi wa mwaka 2020 2025. Lakini pia Alikiba ametumia pia ukurasa wake wa Instagram kumpongeza Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa ushindi ambao ameupata.
katika kiti cha uraisi, ambapo Alikiba ameweka posti ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli akiwa na makamu wa rais Mama Samia Suluhu na kuandika ujumbe huu hapa: hongera kwa ushindi wa kishindo Mheshimiwa Rais Mteule Dr. John Pombe Magufuli na makamu wa rais mteule Samia Suluhu Hassan. Watanzania tumeonyesha imani kubwa nanyi kwa kuwaongezea miaka mingine mitano ya kuliongoza taifa letu, na waombea kwa Allah awaongoze katika kila hatua ya uongozi wenu kwenye taifa hili. Muongoze kwa amani, upendo na busara zaidi katika kuisogeza Tanzania katika maendeleo makubwa zaidi. Mwenyezi Mungu aibariki Tanzania, Dr. John Pombe Magufuli na viongozi wote waliochaguliwa katika uchaguzi mkuu. Tudumishe amani na upendo. Maona, huu ndio ujumbe wa Alikiba ambao ameuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia Alikiba alimposti pia kwa upande wake Dr. Mwinyi ambaye ameshinda kule Zanzibari, na aliweka posti yake akiwa amemshika mkono na kuandika kwamba nakupongeza sana Mheshimiwa Rais Mteule Zanzibari Dr. Hussein Mwinyi na hongera sana wa Zanzibari, hashtag King Kiba. Of course hizo ndio jumbe mbalimbali ambazo zimepostiwa na baadhi ya celebrities kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii kuwapongeza wateule hawa. Hapa nikizungumzia Rais John Pombe Joseph Magufuli ambaye ameteuliwa kuliongoza taifa la Tanzania kwa awamu ya sita, yani nikimaanisha kuanzia mwaka huu 2020 mpaka mwaka 2025 ambapo utafanyika tena uchaguzi mkuu. Lakini pia kumpongeza kwa upande wa Zanzibari Dr. Hussein Mwinyi pia ambaye ameteuliwa pia kuiongoza Zanzibari pia kwa awamu tena nyingine hii. Uchaguzi huu kama ambavyo nilikwambia hapo awali umekuwa ni uchaguzi fulani wa kihistoria kutokana na mambo ambayo yametokea, haswa kushindwa kwa vigogo wa upinzani. Nikizungumzia vigogo wa upinzani hapa namaanisha wakina Tundu Lissu, lakini pia Freeman Mbowe, Zitto Kabwe. Nikusomee tu kwamba hawa ni baadhi tu ya viongozi ambao wamepigwa chini katika majimbo yao mbalimbali. Nikianza na Freeman Mbowe kupitia Hai, yeye amepigwa chini pia. Lakini Zitto Kabwe ACT Wazalendo Kigoma mjini amepigwa chini. Lakini kwa upande mwingine John Heche Chadema Tarime amepigwa chini. Halima Mdee jimbo la Kawe amepigwa chini. Hapa Askofu Gwajima ndio ambaye amechukua bendera tena ya kuweza kuipeperusha Kawe. Lakini kwa upande wa Peter Msigwa Chadema Iringa mjini amepigwa chini. Joseph Haule Professor J Chadema Mikumi amepigwa chini, alikuwa anajiita mbunge wa binadamu na wanyama huyu. Lakini kwa upande mwingine tena Joseph Mbilinyi aka Sugu Chadema Mbeya mjini amepigwa chini. Ali Kesi wa CCM Nkasi amepigwa chini pia. Godbless Lema Chadema Arusha amepigwa chini tena Arusha mjini amepigwa chini. James Mbatia NCCR Mageuzi amepigwa chini pia, huyu alikuwa anagombania jimbo la Vunjo. Lakini kwa upande mwingine tena Esther Bulaya Chadema Bunda mjini amepigwa chini. Esther Matiko amepigwa chini pia, huyu wa Tarime kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. So hizo ndio jumbe mbalimbali za mastaa ambazo wameziposti kupitia kwenye mitandao ya kijamii kuwapongeza wateule mbalimbali ambao wameteuliwa katika awamu hii ya sita kuliongoza tena Tanzania katika viti mbalimbali vya ubunge, lakini haswa cha urais ambapo Dr. John Pombe Joseph Magufuli ameshinda kwa kishindo kwa kupata kura zaidi ya milioni 12. You can drop your comment hapa chini kwa chochote kile ambacho unaweza pia kuwapongeza. Unajua uchaguzi kuisha kwa amani pia ni swala ambalo tunapaswa kushukuru Mwenyezi Mungu. So unaweza ka drop comment yako hapa kupongeza yule ambaye ameshinda, kiongozi wako, lakini pia kumpongeza Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa ushindi huu wa kishindo. Nikukumbushe tu kwamba Rick Media iko powered sponsor na Lifeline Technologies, bila kuwasahau Tecno Mobile Tanzania kupitia simu yao ya Tecno Spark 5 Pro, simu mpya kutoka Tecno Mobile Tanzania. Unaweza kuipata kupitia maduka yote ya Tecno Mobile Tanzania. Mimi naitwa Ricky Kisalala San, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kwa jina moja tu la Rick Media TZ.